Vipi kaka?
Poa, inakuwaje ndugu?
Kama kawa. Bwana, umekuja kushuhudia mchezo kati ya Kagera Sugar na Simba.
Ndio.
Mpinzani wako kaibuka na ushindi, unazungumziaje?
Niseme ni mechi ya kawaida. Tunashukuru wamepata pointi 3 na wanakuja kukutana na mimi wakiwa na mchezo, wameshinda mchezo wao wa mwisho. Kwa hiyo yote kwa yote nimewaangalia ni timu ya wachezaji wa kawaida sana. Walijitahidi kuweka wachezaji wao nje, lakini baadaye wakaona maji kama yanaelemea, wamewaingiza na tumeona. Kwa hiyo ni kawaida, yani wa kawaida. Kwa hiyo mimi niwaambie tu tarehe 7 wakuje, basi na jambo letu tutafanya.
Pengine ushindi wao na wewe pia umetoa sare, haikupi hofu yoyote kuelekea tarehe 7?
Hainipi hofu yote kwa sababu ukiangalia kwa hali halisi mimi nakwenda kucheza na kutana nao nikiwa nafasi ya kwanza. Na nikiwa nafasi ya kwanza nimeshinda mechi na asilimia na ushindi wa 100%, japo sijafikia huko kwa sababu nimeshinda mechi zangu na wao washinda mechi zao.
Umeshinda mechi ngapi? Ngapi?
Mimi ni ukuta wangu ambao haujawahi kufungwa mechi yoyote tofauti na, yani nimefunga magoli mawili peke yake katika ligi hii yote. Nimecheza mechi 9 na pointi 23. Wao wameshinda mechi zao nafasi ya 3. Kwa hiyo nakutana nao mimi nikiwa bingwa na mimi ndo bingwa wa mashindano haya.
Ukiwa
Nawaambia kabisa nikiwa naongoza ligi na mimi ndo ni bingwa wa mashindano hayo.
jamaa eti tayari ashajitangazia ubingwa eti.
Nawaahidi kabisa wasevu
Eti tayari ashajitangazia ubingwa.
Bwana, unamsikia?
Huyu jamaa vipi huyu? Hebu njoo kwanza.
Unamsikia kwanza?
Eti ashajitangazia ubingwa mapema eti. Ubingwa gani unaotangaza wewe?
wa ligi
Wa ligi gani? Ligi ya mwaka gani?
ya mwaka huu 2021 na pointi 23.
Mwaka una pointi ngapi? Una pointi?
23.
Ndio ubingwa sasa.
Wewe nafasi ya 3, sasa kuzungumza mtu wa nafasi ya 3 bwana.
Upewe ubingwa.
Naomba mimi hapa aje, naomba hapa aje mshabiki au mchezaji wa timu ya Azam.
Ngoja. Sikiliza bro, sikiliza.
Lakini mimi nikizungumza na mchezaji mtu ambaye nafasi ya 3 machokwani huko, mimi wa nini atanipiga kelele tu.
Sikiliza ngwambie. Sikiliza. Sasa wewe unasemaje bingwa?
Umeona? Kwa hiyo hawa ni watu ambao wapiga kelele, wanajua timu yao imefungwa.
Unasemaje bingwa? Wapiga kelele nani?
Sawa, imepoteza mechi mbili hawa.
Tumefungwa tukatai. Sawa, tukatai.
Umeona? Kwa hiyo ni wa kawaida, ni wa kawaida. Ni wa kawaida.
Labda tuambie labda kuelekea kwenye hiyo tarehe 7. Wewe unawapa salamu gani hawa Yanga? Unawapa salamu gani hawa Yanga?
Nawapa salamu.
Salamu gani?
Salamu ni kichapo. FA kala hizi kwio 4. Ina maana tarehe 7 Jumamosi anakula mkono.
Labda
Anakula mkono. Basi shughuli imeisha. Hivi unajua akili zao wamemeki wanafikiria kwamba wamefikiria Simba kashika. Subiri, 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 naomba utulie. Wanafikiria akili yao Simba kashafungwa mechi ngapi?
mbili au jui?
2, kapoteza sio nisijui. Kashapoteza pointi ngapi? Pointi 6. Kwa hiyo lengo lao, akili yao yote Simba ni mbovu.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Take care babu.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Utapasuka pale.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Hebu pamulike pale.
Walitufunga goli 4 tukiwa na wachezaji wa design gani?
Babu utapasuka.
Sasa hivi tuna Michael Sarpong, GM machine.
Babu na nani?
Sasa wewe unanifungaje 4 safari hii?
Sasa mimi naweza nikakwambia kwa sababu akili yako yote wabovu.
Wewe wachezaji wako ndio hao kina Mkude. Hao hao ambao wana vyuma, Miguu yote ina vyuma, kina Kapombe wana waya.
Sema wabovu. Sema wana vyuma. Ina vyuma.
Kwa hiyo mimi nakwambia kabisa ndio hao unayekwambia mimi leo hii wewe unakutana na wachezaji wa tofauti ambao wajui.
Waliokupiga 4. Watoto. Asante.
Huna ushaza makando kando.
Makando kando gani?
Unashinda kwa makando kando.
Yapi? Ushaanza sasa.
Umempigia simu nani, umefanya hivi.
Ushaanza sasa.
Leo nakwambia hivi, mtafute Kisinda umpe makando kando yako.
Sikiliza. Tunawaambia. Sikiliza, tunawaambia pelekeni barua mapema TFF mkawaambie kwamba hatutaki makando kando.
Mtafute Michael Sarpong, njia mashine.
Tunapiga kihalali safari hii.
Ndio.
Tunapiga na watu wenu mliokuwa nao. Na msije mkalaumu.
Ndio.
Tunapiga 4.
Labda niseme kitu kimoja.
Nakwambia tunapiga 4 na msije mkalaumu.
Mimi niseme kitu kimoja jamani, sawa? Hapo naweza tukapiga siku nzima tulikuwa tunazungumza mimi na huyu bwana, sawa? Tarehe 7. Tarehe 7 baada ya game, huyu bwana naomba tutafutane.
Bwana, mimi naomba tukae wote hata eneo moja.
Naomba yani iwe hivi kama tulivyo, umeona? Kwa hiyo baada ya hapo jamani, tarehe 7 namfunga Simba na nitatoa dozi kadi ya mgonjwa anapokuja anaumwa design gani.
Babu wewe, mimi nitakulipia nauli ya kwenda kwenu. Babu wewe, mimi namwahidi, naahidi.
Hapo tu.
Umesikia? Huyu jamaa mimi tarehe 7 akinifunga namlipia nauli ya kwenda kwao hata kama ni mkoani. Umenielewa? Hata kama anakaa Dodoma, Misumbwi, wapi nampa nauli.
Mambo vipi sasa?
Safi.
Bwana, leo ni Kagera Sugar dhidi ya Simba, lakini uzi wa Yanga Afrika. Labda tuambie vizuri, labda nini ambacho kimekuleta?
Ushabiki tu. Nimekuja kuangalia mpira tu.
Umekuja kuangalia mpira? Ndio. Mpira ambao umeuona sasa pengine unakupa hofu kuelekea tarehe 7 dhidi ya timu yenu.
Hamna kitu, sijaona kitu.
Hujaona kitu?
Bado.
Pengine ushindi wa goli 2 bado haujakukliki vizuri.
Bado sijaona kitu.
Labda utarajie nini sasa Novemba 7?
Naendelea kuongeza ubabe.
Au sio?
Ndio.
Bwana, mambo vipi kaka?
Safi bro, vipi?
Bwana, Hatujazoea sana kuona mechi za Simba, lakini mashabiki mmepiga uzi wa Yanga. Mnajiamini nini?
Tumekuja tumejiamini, tumekuja kuangalia Simba wako vipi na Jumamosi tuingie vipi sisi. Kwa mpira wao tumeuona hapa, mziki wataukuta Jumamosi.
Kwa namna ambavyo maona kuna kutoka kweli Novemba 7.
Nyingi tu tunawapiga.
Msimu uliopita mmechomoa goli 2-2. Raundi ya pili mkawafunga goli 1. Pengine sasa hivi tutarajia nini?
Tunatarajia magoli mengi sana, 5 na kuendelea huko.
5-0.
5
Isipokuwa hivyo
tukutane hapa Jumamosi.
Shukrani sana.